Kama hamjawahi kusikia msiba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mtausikia siku tukitambulisha mchezaji atakayevaa jezi namba 6. Nataka tuifanye hii kama sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo exclusive tutamtambulisha saa 6 dakika 6 usiku. Kama ambavyo watu huwa mnakesha kuusubiri mwaka mpya, mtasubiri pale 6 dakika 6 usiku. Alafu nchi nzima tutakuwa pande mbili siku hiyo. Kuna ambao wataamka na ngoma, filimbi na nyimbo za kila aina kupita mitaa mbalimbali wakisherehekea ujio wa jezi namba 6 kwenye klabu ya Young Africans. Na kuna kama ilivyo mwaka mpya. Unajua mwaka unavyoanza vile, kuna watu huwa wanasherehekea kwamba umeingia mwaka wao kwenye kufanikiwa. Alafu kuna watu huwa wanaingia ndani wanapiga hesabu. Ishafika 47. Nimepanga, sijalipa bili ya maji, sijafanyaje. Kwa hiyo mtu anajifungia ndani, ile 48 kilio kinaanza. Kwa hiyo na siku hiyo upande, alafu kuna wengine watakaokaa ndani kwa vilio. Kaimu mkurugenzi anaangalia kwa tabasamu zito kweli kweli. Leo tena kuna chuma kingine leo tutakiongeza, kesho kutwa tena mpaka tutakapomfikia mtu ambaye tumekubaliana na kuwa wa mwisho kwenye utambulisho wetu. Tukimaliza hiyo sasa, tunakuwa tumeshawatujuzia squad yetu yote ambayo tunayo kwa ajili ya msimu unaofuatia. Na hapa ninapozungumza na nyinyi mmeshaanza kuona picha za timu yetu ikiwa imeshaanza pre-season yake. Wameanzia gym asubuhi, jioni wanakwenda kwenye pitch kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kwa squad hii itakwenda kupata kipimo kizuri kwa Kaizer Chiefs, kwa maana ya kupata mchezo mzuri wa ushindani ambao utawajenga wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo wa kwenye michuano ya kimataifa. Na mmeona tukitoka hapo tunakwenda kwenye ngao ya jamii Tanga, tukitoka ngao ya jamii ligi inaanza, mikiki ya Champions League.